Kakuzi-Mtubiri, eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, baada ya zaidi ya maboma 2,500 kuunganishwa kwenye umeme kupitia mradi wa REREC wenye thamani ya shilingi milioni 231. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, katibu wa Kawi Alex Wachira amehakikishia wakazi kuwa serikali imejitolea kuhakikisha usambazaji wa umeme kwa wote, huku akisema serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 230 kwa ajili ya miradi ya umeme katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hii.
Ni taswira ya furaha kwa wakazi wa vijiji vya Matunda na Kakuzi-Mtubiri katika eneo bunge la Gatanga ambao hatimaye wameunganishwa kwenye umeme baada ya kusubiri kwa miongo kadhaa. Joseph Kimani ambaye ni mkulima anasema umeme utabadilisha maisha yake kwa kumpa nafasi ya kutumia mashine za kisasa, kupunguza gharama za mafuta na kuendeleza kilimo cha samaki, mifugo na matunda.
Itasaidia sana kwa sababu niko na borehole hapa. Nitakuwa nikitumia stima na niko na kisiagi ya kusiaga majani ya ng'ombe pale, na siaga cobs za mahindi na mifupa na siagia watu.
Wakazi wameelezea jinsi watoto wamekuwa wakihangaika kusoma kwa mwanga wa koroboi, hali ambayo imekuwa ikiwaacha na magonjwa ya macho.
Tutaweza kulima vizuri na tunaweza kufuga kuku na tunaweza kuweka masaruni watoto wetu tuwa empower na hiyo stima kwa sababu tutawekea saruni.
Wakati wa uzinduzi huo, katibu wa Kawi Alex Wachira amesema serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 230 kwa ajili ya miradi ya umeme katika eneo hilo.
Hii Gatanga constituency ambapo is one of the constituencies zile ambazo kuna sehemu ambazo hazina stima. Kama hii Ithanga tuko na about 231 million shillings, 38 projects ambazo tutawekea watu 2,500 households na stima.
Kwa mujibu wa Wachira, miradi 18 ukiwemo ule wa matunda imezinduliwa rasmi na kufika mwezi Disemba mwaka huu, kila boma iliyolengwa itakuwa na umeme.
Tuna launch all the 18 projects ambazo zinafanywa na REREC, alafu hizo zingine AFDB, AFD, EU, EIB ambazo zinafanywa na KPLC. We have a contractor who is on the ground.
Aidha, zaidi ya shilingi milioni 880 zimetengwa kuunganisha maboma 10,000 kote katika kaunti ya Murang'a.
Sisi tunatazamia kwamba tutawekea Wakenya stima zaidi, ili kama mzee huyu ambao tumeona ako na posho mill anatumia diesel, sasa huyo mzee ataweza kutumia stima ili aweze kukua efficient, apunguze carbon emissions zile ambazo anatumia.
Viongozi wa kaunti ya Murang'a wamesema hatua hii ni msingi wa maendeleo na uwezeshaji kwa jamii, hasa wanawake na vijana.
Tumekuja tukapata hapa mzee mmoja alikuwa na amanyo kisiagi. I guess natumia petroli ama something, and with that he'll be able to use something that is more modern. Hapa kina mama wataweza kufungua salon.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Naam.